Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, baada ya WIZKID, nadhani utakuwa unafahamu kwamba WIZKID bwana, kuna jambo ambalo alilizungumza siku kadhaa hapa zilizopita, ambapo watu wengi sana wakashangaa kwa nini alikuwa anazungumza namna hiyo. Umeona? So ni kwamba WIZKID alisema kwamba katika orodha ya wasanii wa Afrobeat, na huu ni mziki ambao tunajua kabisa kwamba originality yake ni pale Nigeria, ambapo ndipo WIZKID anapotokea. Umeona? Sasa WIZKID amesema kwamba katika wasanii wa Afrobeat yeye asitajwe, yani asitajwe wala asitambulike kama msanii wa Afrobeat. Na hii ni habari ambayo alikuwa ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram siku chache tu hapa zilizopita, ambapo ye mwenyewe WIZKID aliandika kwamba I'm not Afro anything beat. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat. Alafu hapa kuna page ikaja ikaripoti na kuelezea kiundani kwamba star wa muziki kutoka nchini Nigeria WIZKID amevikataza vikali vyombo vya habari kushare albamu yake mpya itakayotoka hivi karibuni, huku akisisitiza kuwa yeye sio msanii wa muziki wa Afrobeat. Unahisi kuna nini kinaendelea? Umeona? So hivyo ndivyo alivyosema WIZKID. Sasa hili jambo bwana limekuja kufanyika tena na Harmonize hivi karibuni, ambapo na yeye naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram amekana kidogo kwa namna moja au nyingine, tunaweza kusema hivyo kwamba amekataa kuwa yeye sio msanii wa Bongo Flava. Umeona bwana? Hicho ndo kitu ambacho Harmonize naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekiandika pale juu katika Insta story kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava, lakini yeye alikuwa na backup instruction kuhusiana na swala hilo. Yani hakusema tu hivyo afu akanyamaza, hapana. Ni kwamba Harmonize yeye alikuwa na maelezo kidogo, alikuwa anataka maelekezo yafuatwe. Kwa mujibu wa Harmonize alisema kwamba I'm not a Bongo Flava artist, I'm just the number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 2024 songs. Dhahabu ya Ibra, yani amesema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava tena, bali yeye ni shabiki wa mziki huo wa Bongo Flava, na akataja hapa listi ya ngoma ambazo anazikubali za Bongo Flava ni pamoja na Dharau ya Ibra ambayo ameshirikishwa yeye, kuna hii hapa inaitwa Da ya Nandy na Mapozi ya Diamond Platnumz. Umeona? Lakini kabla ya hapo aliweka posti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa ina maelekezo yafuatayo. Alisema kwamba bwana, okay, hapo ulipo. Okay, hapo hapo ulipo sasa hivi ingia YouTube na sehemu yoyote inayopatikana ngoma za Bongo Flava. Ukikuta ngoma ya msanii yoyote wa Tanzania iliyoimba kwa lugha ya Kiingereza iliyotoka mwaka huu, njoo uchukue milioni 10. Harmonize ameandika hivyo. Umeona bwana? Anasema kwamba ukiingia YouTube sasa hivi ukikutana na kwa mwaka huu hapa 2024, ukiingia YouTube sasa hivi ukikuta ngoma ya msanii yoyote yule wa Tanzania ambayo imeimbwa kwa Kiingereza, basi uende kwa Harmonize atakupa milioni 10. Na ukiangalia kweli hakuna ngoma hata moja kwa mwaka huu ambayo imetoka ambayo msanii wa Tanzania ameimba kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho. Lakini hakuishia hapo, akaendelea Harmonize kusema hivi: sehemu yoyote uje uchukue milioni 10, au ngoma yoyote ya msanii toka Tanzania ambayo ameshirikiana na msanii yoyote yule kutoka Marekani ndani ya miaka minne. Ndani ya miaka minne hii, kama kuna msanii yoyote yule wa Tanzania ambaye ameshirikiana na msanii wa Marekani pia uende ukachukue milioni 10. Yani Harmonize anazungumza hivi kutokana na kwamba anajua kabisa kwamba kuna miaka takriban minne sasa hivi hakuna msanii yoyote yule wa Tanzania ambaye amepata kolabo na msanii kutoka Marekani. Lakini sio hivyo tu, ndani ya mwaka huu hapa 2024 hakuna msanii yoyote yule hapa Tanzania ambaye ametoa nyimbo yoyote ile ya lugha ya Kiingereza, which means kwamba hizi ndio sababu ambazo amekuja kutoa kama backup ya kile ambacho amekisema kwamba yeye sasa hivi sio tena msanii wa Bongo Flava bali ni international musician. Hicho nadhani hiyo ndio point ambayo alikuwa anajitahidi kuimply, alikuwa anamaanisha hivyo nadhani. So the same thing applies pia kwa WIZKID, amesema kwamba yeye sio msanii wa Afrobeat. It means kwamba yeye ni international artist.
Na sio hataki tena kuwa identified kama msanii kutoka Nigeria. Sasa hivi yeye ni wa kimataifa. So the same thing applies pia kwa Konde, na yeye pia anafuata nyayo hizo hizo za WIZKID baada ya WIZKID kusema hivyo. So Konde hakuishia hapo, aliendelea hapa kusema kwamba usipokuta basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava. Umeona, hii ndio point ambayo alikuwa anaizungumzia Harmonize. Usipokuta basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava. Akaendelea kusema kwamba kwa sababu utakuwa unachanganya maji na mafuta. All of them been singing my favorite language, call me Tanzanian artist au Konde Boy number 1. Umeona, eh? Amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba hawa wote waliotoa ngoma wametoa ngoma kwa lugha yao pendwa au kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Alafu akamalizia kusema kwamba ukiniona uniite Konde Boy number 1, usiniite msanii wa Bongo Flava. Yeah, baada ya hapo ni kwamba Konde akaendelea. Harmonize bwana akaendelea kusema kwamba na hivi sina shida na mtu, kila mtu ashinde game zake. Tuone mwenye mchango mkubwa Tanzania to the top. Umeona? Kwa amesema kwamba kwa sasa hivi hana shida na mtu, na hii ni kweli kabisa, ni kitu ambacho kinajieleza au kinaonekana wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi kweli kabisa hana matatizo na msanii yoyote hapa Tanzania. Yaani kama ni mabifu bwana, yeye ameshamaliza yote. Hana bifu na Alikiba, hana bifu na Diamond, hana bifu na Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo yeye yuko peace na wasanii wote. Kwa hiyo amesema kwamba hicho ndo kitu ambacho nataka kusema, na amejazia kudai kwamba basi kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu ashinde game zake. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Harmonize siku hii ya leo. Baada ya hayo yote kutokea huko, ni tunaweza tu kusema kwamba kiufupi ni kwamba Harmonize ameonyesha kufuata nyayo za WIZKID kama the way ambavyo WIZKID alichokifanya, na Harmonize pia amezungumza the same thing kwamba sasa hivi yeye anataka kuwa recognized au afahamike kama msanii wa kutoka Tanzania to the world na sio tena msanii wa Bongo Flava, kutokana na moves ambazo amekuwa akizifanya ambazo yeye mwenyewe ameshazitaja hapo, kama vile nilivyokuelezea kwamba Konde bwana mwaka huu mwenyewe amedai kwamba yeye ndiye msanii pekee ambaye ametoa nyimbo katika lugha international, yani lugha ya kimataifa Kiingereza. Yani yeye ndo msanii pekee ambaye ametoa nyimbo ya Kiingereza kwa mwaka huu hapa 2024. Na hii issue bwana, kweli tumepita kule YouTube tumeangalia, tumeona kwamba it's true kwamba Konde ndiye msanii pekee hapa Bongo ambaye ameimba nyimbo ya Kiingereza kitupu tokea mwaka huu hapa uanze. Na hiyo nazungumzia nyimbo ya Made It ambayo ameshirikiana na Babish Muda, lakini pia vile vile humo ndani ameshirikiana na BN Soul kutoka Kenya. Lakini ukiachana na hilo pia Harmonize pia amejazia kusema kwamba ukiingia katika platform zote hizo pia vile vile utagundua pia kwamba hakuna msanii kutoka hapa Tanzania ambaye ametoa nyimbo na msanii ambaye amefanya kolabo na msanii yoyote yule kutoka Marekani ndani ya miaka 4. Na kweli tumepita pia huko YouTube tumeangalia, tumeona kabisa kwamba it's true vile vile kwamba hakuna msanii ambaye ametoa kolabo au amefanya kolabo na msanii kutoka Marekani kweli kabisa ndani ya miaka 4 iliyopita. Umeona, kuna kolabo moja tu ya Babish Muda ambaye ni rapper kutoka Marekani ambaye amefanya na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo vitu ambavyo amevizungumza kwa point ambazo amezirefer Harmonize ni kwamba vitu vyote alivyovisema vina make sense. Sasa je, wewe pia nataka nikupe nafasi utuwekee maoni yako, utuambie kwamba kweli Harmonize anastahili kusema kile alichokisema Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.